Halo, e bwana, vipi? Nikung'ate sikio? Umeisikia kutoka kwa jirani? Kwa jirani moto unawaka, wengi saizi masikio yameelekeza huko. Kikubwa na mbaya zaidi ni kwamba kumewaka moto, kuna fukuta huko, lakini majirani wabaya sana bwana, hata kusogea kwamba waweze kutoa hata ushauri, waweze kutoa hata pole, hakuna. Watu wamenuna, wako madirishani, wengine milangoni, wanaangalia tu nini kitatokea, shangwe zianze. Jamani, sio vizuri. Unajua ni nini? Msimbazi huko, Msimbazi bwana, baada ya sare ya jana kati yao na ASEC Mimosas, kumenuka bwana. Leo katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na shabiki wa Simba Lia Lia. Huyu ni maarufu sana bwana, anaitwa Kay Mziwanda. Huyu Kay Mziwanda rafiki yangu sana huyu, kashusha bonge la waraka, kaupa jina waraka wa amani. Unajua kaandika nini? Anakwambia waraka wa amani wa uongozi wa Simba. Bila shaka alitaka sema waraka wa amani kwa uongozi wa Simba. Hapo amemtouch Try Again Imani Kajula ambaye ni CEO wa timu ya Simba, Mangungu ambaye ni mwenyekiti, pamoja na rais wa heshima Mo Dewji. Waraka huu unasema Simba hii ipo katika mikono yenu nyie, ndio mizizi ya Simba. Tunapoona mambo hayako sawa, tunapaswa kuuliza, na tukiuliza tunapaswa kujibiwa. Hatuzungumzi matokeo ya jana, ila namna timu yetu inavyocheza inatupa mashaka makubwa. Nini kinaiharibu Simba? Wachezaji wamegoma kabisa kucheza, hawana morali yoyote. Ile nembo ya Simba hawaivujii jasho kabisa, wanacheza kana kwamba wamelazimishwa. Haiwezekani timu nzima icheze chini ya kiwango. Nini kinasababisha? Je, hawalipwi mishahara au nini kinaendelea? Kama nyie mnawatimizia mahitaji yao yote, kwa nini mnaendelea kukaa kimya ili hali mnao timu haiko sawa? Simba ina shida gani? Nyie ndo wa kuliweka sawa hili lililoko mbele yetu. Hali ni mbaya sana. Mnavyoendelea kukaa kimya ndio mnavyofanya mambo yanakuwa magumu. Wanasimba wahitaji majibu kutoka kwenu. Mashabiki wamevunjika moyo, hawana imani na uongozi ulioko madarakani, wala hawana imani na timu. Ili kurudisha imani yao, nyie viongozi ndio mnapaswa kuwajibika. Hili ni jukumu lenu, sio kila maoni yanayotolewa ni ya kupuuzwa. Mengine mnapaswa kuyachukua na kuyafanyia kazi. Kila anayezungumza ana mapenzi ya dhati na hii timu. Sisi wengine tunatukanwa kila kukichwa, kila kukichwa kwa sababu ya hii timu. Ule uimara wenu uko wapi? Ile nguvu yenu iko wapi? Kwa nini sasa haya yanatokea? Timu mpaka leo haina fitness kocha haina fitness kocha. Hao wachezaji watapataje huo utimamu wa mwili? Nani wa kufanya haya yote? Ni nyie viongozi. Taswira ya Simba iko kwenye mabega yenu. Tuna wataalamu kila siku, tunawalaumu kila siku hawa wachezaji. Huenda hatujui shida iko wapi. Viongozi mnapaswa kuwajibika katika hili. Hii siyo Simba tuliyoizoea. Hii siyo Simba ya timu haitabadilika. Hii siyo Simba ya wanasimba. Msimu huu tuna malengo makubwa. Kama timu haitabadilika, basi tutapoteza malengo. Fanyeni kitu please, naamini mnaweza. Salim Wageni, Imani Kajula, Mangungu Murtaza na Mo Dewji amewatachi hapo. Chini yake kuna mwamba mmoja, yeye akacomment, anaitwa Lax, huyu shabiki wa Simba.
Haraka, ngoja nishuke kwenye bodaboda kwanza, na emoji za micheko. Jamani, hii sio kwamba ni utani. Huko Simba kiukweli kumewaka moto, na kama kumewaka moto kufanyike basi jambo, na hilo jambo bila shaka liwe ni kwa ajili ya manufaa ya timu. Kiukweli Simba kuna jambo nyuma ya pazia ambalo mashabiki wapenda soka wa Tanzania wangependa kujua nini kinaisibu timu ya Simba, maana sio ile ambayo wameizoea. Kama alivyosema nani Kay Mziwanda, timu haina fitness kocha. Kwa nini timu wa kocha wa viungo hayupo ndani ya timu eh? Je, kuna uwezekano wa kwenda salama hapa? Mimi ni mjumbe tu bwana, nikaona nikuletee hii kitu kutoka kunako ukurasa wa Instagram wa dada yangu Kay Mziwanda, maana kalia sana, nami nikasema kama ndugu yangu sitaki niwache hivi hivi, niwaletee waja na nyinyi mmeusikia jangwa, huko Jangwani. Nadhani mida hii ni kicheko tu, kwa sababu ukiangalia wanajangwani wamepoteza ugenini, lakini Simba katoa sare nyumbani. Hii maana yake ni nini? Wanajangwani wana nafasi kubwa, wanaamini hivyo kwamba nyumbani kila kitu kitakuwa sawa. Sasa Msimbazi ni vilio tu. Nikutakia siku njema bwana, Sultani Uwezo hapa, kwa heri.